Am hasibtum an tadkhulu aljannata walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massatuhum alba'sa'u wadh-dharra'u wa zulzilu. Massatuhum alba'sa'u wadh-dharra'u, ba'sa'u ni faqri na dharra'u ni amradhi na maradhi, wazulzilu na wakatikiswa na katikiswa. Ibn Kathir anasema khawfan min al-a'da'i zilzalan shadida, ni hofu kutokana na maadui katika vita, wakatikiswa mtikiso ulikuwa mkubwa. Wamtuhinu mtihanan adhiman, na wakatahiniwa mtihani ulikuwa mkubwa. Kama jaat fi hadithi sahihi an Khabbab bin Aradh, kama ilivyokuja katika hadithi sahihi ambayo alipokea Khabbab bin Aradh, anasema al-Arad, qulna ya Rasulullah, nimesema ewe mjumbe wa Allah, ala tastansiru lana, hutuombei nusra, ala tad'u lana, hutuombei Allah subhanahu wa ta'ala dua. Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna man kana qablakum kana ahaduhum yudha alminsharu ala mifraqi ra'sihi fayukhlas ila qadamihi au qadamaihi. Anasema hakika ilikuwa walikuwa kabla yenu wanawekewa msumeno katikati ya kichwa chake na unamalizikia katikati ya miguu yake, yani anakatwa kuanzia juu mpaka chini kwa msumeno. Kwa sababu gani? Ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kutokumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yasrifu dhalika an dinihi, hayo yalikuwa hayamfanyi atoke katika dini yake. Hiyo adhabu kukipewa kwa sababu tu ya kumuamini Allah subhanahu wa ta'ala, ya kukatwa kwa msumeno kuanzia juu mpaka chini, hayamfanyi atoke katika dini yake. Wayumshatu biamshati lhadidi ma baina lahmihi wa adhmihi, anasema vile vile anachanwa kwa shanuo la hadidi la nini, chuma, halafu linamchana katika kichwa chake, baina lahmihi wa adhmihi, baina ya nyama yake na mifupa yake, linafika mpaka kwenye mifupa na nyama yake katika kichwa. Adhabu kubwa sana. La yasrifu dhalika an dini, yote hayamfanyi hayo kutoka katika dini yake, anastaqima, anakaa, anabaki katika dini yake Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qala, alafu Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wallahi, namshuhudia Allah subhanahu wa ta'ala, la yutimmanna Allahu hadha al-amr, atahitimisha Allah amri hii, yani dini hii, hata yasira rakibu min Sanaa ila Hadramut, mpaka atafika time mwenye kupanda kipando chake kutoka Sanaa mpaka kwenda Hadramut. La yakhafu Allah, la yakhafu illa Allah, haogopi isipokuwa na mwogopa Allah. Wa dhi'bu ala ghanamihi, na vile vile ataogopa mbwa mwitu kuwateka au kuwafata kondoo wake. Walakinakum qaumun tastajilun, lakini watu nyie ambao mna haraka, kwamba jua matatizo ambayo mnapata katika vita na katika ufakiri, lakini itakuja time kutakuwa katika dini hii kuna amani kabisa. Hatobughudhiwa mtu kama alivyokuwa anabughudhiwa waliokuwa kabla yao. Mtu anauliwa just kwa sababu ya kusema Rabbuna Allah, Allah ni Mola wetu. Walikuwa wanachanwa kwa mashanuo ya vyuma kiasi ambacho inatoa nyama na mifupa ya kichwa kwa sababu ya kumkubali Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini imekuja time kila mtu aabudu anachokitaka. Ukiwa hapa, ukiwa Dar es Salaam, ukiwa Arabuni, ukiwa Ulaya, ukiwa unakotaka unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Haji mtu akataka kuua wala kuadhibu kwa sababu ya kusali kwako au kufunga kwako au kutoa zaka kwako au chochote kile. Tumefahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alibashiria kwamba kutakuwa na amani kabisa katika dini. Iliyobakia sasa hivi nini? Ni mitihani ambayo inamfika mtu personally, aidha mitihani ya ufakiri au mitihani ya utajiri, yote ni mitihani. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Kila nafsi itaonja mauti, lakini kabla hapo tutakupeni mitihani katika mambo ya khairi na shari. Khairi anaweza kupa Allah subhanahu wa ta'ala, akupa mali, utaitumia vipi mali ile? Akupa siha, utaitumia vipi siha yake ile? Utakupa mali, je, mali ile utatumia katika kuzini na katika kulewa na makamara na mengineyo?
Siha yako utatumia katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na kumwabudu na kusoma na kusomesha na mambo mengine, au siha yako utatumia katika kustarehe, kwenda mtu kwenye madisco na kwenda kwenye makasino, na kwenda kwenye madansi na mambo mengine na kwenda kuzini na vile vile wanabluku bisharri wal khairi fitna, na vile katika mashari, katika shari ambayo katika matatizo kama hayo ya maradhi na mtu kutokuwa na mali ya kutosha, biashara haziendi, kazi unazopata, kazi unazopata haitoshi, yote katika mitihani, lakini inataka sabru. Kama ilivyokuja katika aya ambayo tulisoma, wanabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsi min alamwali walanfusi wathamarati wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Wale ambao watafikwa na matatizo walisema inna lillahi, hakika sisi ni wa Allah, wa inna ilayhi rajiun, na hakika kwake yeye tutarejea. Ulaika alaihim salawatu wa rahma, hawa watakuwa na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala na baraka zake. Am hasibtum tadkhulu jannata walamma ya'tikum mathalu alladhina khalu min qablikum massatuhum alba'sa'u wadh-dharra'u wazulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina ma'ahu mata nasrullah, mpaka aseme mtume na pamoja na kuwa naye, itakuja lini nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ala inna nasrullahi qarib, Allah anajibu tambueni kwamba nusura ya Allah ipo karibu sana. Ala inna nasrullahi qarib, kama qala fa inna ma'al usri yusra, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, hakika baada dhiki faraji, hakika baada dhiki faraji. Na hizi darasa inshallah hizi na misikiti mingine zitakuwemo kwenye YouTube, katika television kwa Jielimishe TV. Jielimishe TV kutakuwa na darasa zetu nyingi sana ambazo tunazifanya inshallah katika YouTube. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala tusamehe dhambi zetu, atuongoe sisi na wazee wetu na watoto wetu na Waislamu wote. Ajalie darasa hizi ni hidayah kwetu na kwa Waislamu wetu zote, atufishe hali ya kuwa ni Waislamu na tusamehe dhambi zetu. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.